Lengo na mazumuni ni njomba. Na njomba nakuja pale sijankuta.
Ndio.
Kuna matatizo kidogo yanikuta.
Matatizo? Matatizo gani kaka?
Kizungumzia matatizo kushaelewa. Na ndio maana nikakuondosha pale kwenye yule mwanamke nikaona nikuletee huku ndugu yangu. Ndugu yangu, mimi wake zangu wanne wote washanikimbia.
Wote wanne.
Wake zangu wanne wote washanikimbia. Lakini nikasema si tatizo, itakuwa si riski. Je.
Sasa
Mimi bwana nina madhaifu. Akija mjomba mwambie kwamba wake zangu wameshanikimbia.
hilo tu.
Hilo tu.
Haya.
Basi sawa, haina shida.
Haya.
Ila zingatia sana umfikishe mjomba. Na vile vile mwambie aje nyumbani. Mwambie kankuja balozi hapa.
Kwako wewe
Vitango vitatu.
vitango vitatu.
Bora shangaa hivyo.
Kwanza nashangaa. Yaani siliza kakangu.
Sasa wewe ushangaa umekuta mtu anakunya nje.
Yaani vitango vitatu ndo maana yake ndo nini hiyo?
Wewe hayo hayakuhusu. Muhimu ufikishe ujumbe wewe kama kibaraka. Akija mjomba mwambie bwana vitango vitatu kafika hapa.
Sawa.
Ana shida na wewe, asinywe hata maji, aje nyumbani.
Sawa sawa. Nitamwambia. Haya bwana.
Haya, sasa haya nakwenda mie.
Haya, karibu vitango vitatu.
Haya na kitango kimoja, karibu.
Haya.
Pumbavu we.
Nani kakangu huyu?
Nakusikiliza.
Na kuona wewe na balozi rafiki yako, yani kifupi wewe na balozi rafiki sana tu wakubwa so. Ndio. Juzi kaja kumtafuta kakaangu, shafahamu kuja kumtafuta kakaangu alafu hajamkuta, kanikuta mimi. Kanaambia akija kakaangu nimwambie kama kaja vitango vitatu. Vitango vitatu ndo nini?
Vitango vitatu.
Vitango vitatu.
Umesema kwamba balozi kaja nyumbani kwenu, alipofika pale akamuona kaka, yani alikuwa na shida na kaka yako.
Ehe. Ehe.
Lakini sasa je, kaka yako au mjomba wako?
Mjomba wangu.
Sasa hapa ulikuwa kidogo unanichanganya eh.
Ehe. Mjomba wangu.
Kwa hiyo unataka kujua maana ya vitango vitatu ndo nini?
Vitatu. Mhm.
Siku moja mimi nimesoma science. Mimi nilikuwa Singida, kuna mkoa mmoja unaitwa wilaya Itigi Manyoni. Nikatoka pale Singida nikaingia sehemu moja inaitwa Kongo Kinshasa Plaza Vidikananga Mbuzi Mei Angola kwa Kasai. Kuna somo moja inaitwa psychology.
Sikiliza kwanza. Usinihangaishe huku kanipeleka huku kanitia huku. Niambie vitango vitatu ndo nini?
Wewe tatizo bado ni mtoto.
Sawa, mimi ni mtoto lakini mimi yule ni kakaangu, alafu nikimuona siku hizi hayuko sawa, ana wake wanne, wote ashachana nao, na mwisho juzi mmoja tu kaachana naye wanne. Shida ni nini? Anko.
Laila, imekuwa vizuri kutokea mwenzangu, nina ubuyu. Hey, lakini kifua unacho
Nipe shoga yangu. Nacho.
mwenzangu. Nimeelewa siku hizi mbili, ya tatu nimekimbia.
Shoga yangu. Chamno.
Mwenzangu sio huyo binamu yako huyo.
Binamu yupi tena?
Huyo binamu yako mtoto wa mjomba wako.
Ah, balozi au?
Ndio huyo huyo.
Ah, shogangu.
Swadakta. Ana hivi vitango vitatu.
Vitango vitatu.
Vitango vitatu.
Ah, ndio maana wale wake zake wakamkimbia, kaoa wake watano.
Ah, unasema watano?
Wote wamemkimbia.
Wa 11 kafa kwa mbio.
Kumbe sababu ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Ha!
Vitango vitatu.
Vitango vitatu.
Shem,
Be.
sisi tumekuja na tumekuja kwa sababu ya kitu hichi kimoja.
Kimoja.
Hey. Yaani hii ndoa haijafika siku mbili tayari wewe umeondoka nyumbani.
Ndio.
Na unakumbuka kuna kipindi tulikaa pale nikakushauri, nikakwambia huyu bwana anatafuta dodo la kuishi nalo.
Sawa.
Lakini kinachoshangaza shughuli imefanyika vizuri na umekubali vizuri, lakini inafika wakati we umekimbia. Sasa kaja huyu bwana, kaja kunipa malalamiko, mke wangu kanikimbia, yani wewe shemeji yangu kanikimbia, kanikimbia. Sasa nini tatizo?
Sasa nikwambie, panakalika. Panakalika kuhusu mdogo wako. Hapakaliki hata kidogo. Mwanamume gani ana vitango vitatu? Umenipata vizuri hapo ninavyoongea?
Lakini mke wangu usifike huko. Utakushanya mashetani hapa na majini mke wangu. Iwe balaa. Hebu toa shetani mke wangu, toa shetani mke wangu, mimi nakupenda wewe tu, sina mwingine.
Watu wakusanyike. Kwanza ishia hapo hapo mwanamume, umenielewa eh? Mimi sio mke wako na wala usisubutu tena kutamka hilo neno kama mke kwangu mimi.
Yashakuwa hayo.
Umenielewa?
Mke wangu usiseme hivyo, mishetani nyuma kichogo hapo mke wangu.
Ah, mwache wepo. Lakini sikutaki hata kukuona. Sije kuniharibia future mimi.
Shakuwa gumu.
Oya, acha mambo yako kizee basi.
Yule mtoto
Acha mambo yako kizee.
wewe, mtoto mkali, mtoto mkali.
Wewe mzee nini wewe?
Yule mtoto mkali. Mkali.
Acha mambo yako kizee.
Sasa mimi nimekupigia simu ufike hapa.
Ndio.
Unajua kiukweli katika kijiji hichi yani balozi jinsi alivyokuwa na matatizo na hasadi, watu wote wanamsema yeye, mwenzetu anagundu kiukweli.
Mimi nikajua nakuja na kitu cha maana. Kumbe nakuja na kitu ambacho kwa tushakizoea kwa sasa. Hivi itawezekanaje binadamu awe na vitango vitatu?
Ni kweli, ni kweli. Sasa tutamsaidia vipi, kivipi?
Hapo la kumsaidia, labda tu tumpeleke kwa mtaalamu.
We mtaalamu gani tena?
Ninaposema mtaalamu namaanisha kwa mganga.
Ai!
Nashangaa nini sasa?
We mganga tena?
Tumpeleke kwa mganga.
Sasa huyo mganga gani?
Kwani uelewe hapa kijijini kama mganga amini?
Huyu amini? Amini mganga?
Huyo amini unamjua wewe, yule mganga.
Huyu amini kabisa katika hichi kijiji. Kuna siku mimi nimekwenda pale dukani kwenye mkahawa, ilikuwa nimetoa shilingi nataka kahawa, akaniomba 500. Ndo maana mpaka leo sipati hela. Na mimi ni mganga.
Sasa ukitaka kuamini, nenda kwa mganga amini, utaamini.
Basi haina shida.
Okay, sawa.
Haina shida, kama ni hivyo basi tutaonana baadaye.
Basi haya sawa.
Haya bwana. Haya.
Okay.
Ila usisahau bwana baadaye.
Kwa anakuja, huwezi kukimbia maskani.
Haya.